Baraka, uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu, Mungu mwema, niko poa.
Joto limechemka, hawa mamoto umewaka kweli kweli kwenye ulimwengu wa kimichezo hapa Tanzania bara.
Mimi nakumbuka nilishaongea ya muda mrefu sana, kabla miezi mitatu nyuma yani. Sakata lile linaanza tu mimi nikaongea. Nikasema wanachokifanya bodi ya ligi kuna kitu wanakuja kukitengeneza. Sawa? Yaani kuna kitu kibao wanakuja kukitengeneza. Watanzania, sawa? Tuna mambo mengi sana yanatusibu, sio unanielewa? Kuna vitu vingi sana vinatustressisha. Lakini sehemu pekee tunapopata faraja ni kwenye mpira, sio umeelewa? Kwa hiyo wana Tanzania ukiwaingilia katika swala la mpira, jua mwanangu, yani umewagusa pabaya sana. Sawa? Na unapozungumzia mpira wa Tanzania unazungumzia Simba na Yanga, sio unanielewa? Yani hao ndio wenye mpira wa Tanzania, sio unanielewa? Sasa wanapoelekea bodi ya ligi na TFF ni kwenda kutengeneza vita kubwa. Vita kubwa, na tayari washaitengeneza. Sasa hivi wanahangaika kuizima, wajui wanazima wapi. Akati tuliwaambia busara zenu hakuna sehemu itatupeleka. Niliwahi kusema busara inasolve vitu temporary, ila inapandikiza vitu sana kwa mbeleni. Sababu unapofanya busara leo atanufaika yule ambaye alikuwa na hana haki. Mwenye haki atapandikiza chuki. Mwisho wa siku huwezi kusolve vitu permanently. Sijui umeelewa? Kwa hii ndio madhara ya busara. Leo hii bodi ya ligi na TFF hawajui wapi pa kutokea, wanahangaika tu, wanajibu kila kinachotokea. Yaani hata wewe leo uandike taarifa atakujibu.
Mimi hapa.
Wameshakosa uweledi wa kazi yao. Ndio nakwambia Bongo Headlines, wewe leo hii uandike kitu kuhusu bodi ya ligi watakujibu.
Mimi Bongo Headlines.
Wamepoteza uweledi, washakuwa wasemaji wa Young Africans. Tumeshuhudia wiki iliyopita. Wametangaza viingilio, wametangaza uwanja, yote wanapapatika. Haya, leo hii tunamuuliza CRDB, mzigo wetu uko wapi? Sawa, hatujapewa. Wanatoka hadharani wanakubali kwamba mzigo wamepewa. Mwisho wa siku mbona Yanga hujafikia? Wao tunawadai tumekata juu kwa juu, nani kakwambia upatu?
Kumbe mnadaiwa bwana.
Sasa hebu sikilie, usiaji kudaiwa. Hakuna taasisi haidaiwi. Lakini je, unafikiaje makubaliano madeni yako? Si umeelewa? Mimi nimekwambia unikate katika hela yangu ya nini? Ya ubingwa. Yaani mimi natoa jasho uwanjani, wewe unakata hela. Nani kakwambia? Na je, pesa ninayokudai mimi na pesa unayodai wewe vinalingana?
Baraka, una yapi?
Anadaiwa pesa nyingi sana Young Africans ana madeni ya nini ya CRDB tangu 2021 22.
Hizo unazosema anadai. Anamdai TFF.
Yamelimbikizana hivi.
Anaidai TFF.
Nakwambia sasa mimi barua si imetoka Young Africans. Wameziidhinisha. Sawa. Wewe
Yaani kuna barua nyingine ya Young Africans tena.
sisi hatuna dogo. Yaani si ukitoa tunakujibu mapema tu. Tuna vitu tunajiamini, tuna data. Tunaenda tunaishi kwa data mjini sasa hivi.
Ni mwendo wa barua.
Hatuongei ongei tu, mwendo wa barua ukitoa ya kwako tunakupa ya kwetu. Si umeelewa? Sasa hawa jamaa, yani mimi nilikuwa najua kabisa hiki kitu kitafika mahali pabaya. Mimi nakupa mdogo wangu. TFF bodi ya ligi sasa hivi vimeumana. Washaona kama maji yako shingoni. Sawa? Ili mechi ichezwe kunusuru soka la Tanzania. Sawa? Inabidi bodi ya ligi ijiuzuru na baadhi ya viongozi watoke. Sawa? Karia anataka wenzake wachomoke. Watu wanamwambia wewe ndio ulikuwa unatoa maelekezo. Sawa? Tunachomoka vipi sisi, wewe unabaki kama vile tungoke wote. Si umeelewa blaza? Mimi ndo nakupa hizo za ndani, hakuna kitu cha siri duniani. Chochote kinachofanywa katika, kama unatumia simu au unatumia mitandao blaza, umeaibika. Data zote zipo. So walisema Yanga waliwazuia Simba na mabausi. Leo imetoka video, tunashuhudia gari ya polisi inazuia gari la Simba, kwamba simu iliyotoka ilipigwa, bwana wao wazuieni wasiingie, au kutengeneza sababu ya kutocheza dabi. Limeonekana waziwazi gari ya polisi ndio inazuia Simba wasiingie, imepaki mbele ya gari ya Simba isiingie uwanjani. Kwa hiyo dunia sasa hivi ipo wazi. Kwa hiyo yale mambo Yanga sijui wamewazuia Simba hayapo tena. Imekuja wazi. Wamezuiwa na nini? Na simu ambayo imekuja na maelekezo ya polisi wawazuie Simba wasiingie. Simu moja. Kapiga nani? Tafuta. Kapiga nani? Tafuta. Sio umeelewa? Hii dunia, yani hii dunia sasa hivi nyeupe sana ndugu yangu. Nyeupe, wanavyovifanya ndugu zetu vinawatokea puani. Yaani yote mabaya walikuwa wanaifanyia Young Africans yanawatokea puani. Sasa hivi wanataka kupigana ngumi. Yanga kabaki kwenye msimamo wake. Ni mambo manne tu yafuatwe. Matatu ya haraka, moja hilo hata likitokea taratibu sio mbaya. Kiongozi katibu mkuu sawa wa TFF pembeni. CEO bodi ya ligi pembeni. Sijui umeelewa? Bodi ya ligi ivunjwe na kamati ya masaa 72 pembeni. Sijui umeelewa? Pembeni. Sijui umeelewa mwanangu? Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu vya haraka. Kitu cha nne tukawaambia sisi tupo kwa ajili ya kutetea maslahi ya soka la Tanzania. Bodi ya ligi na TFF vikiendelea kufungamana, Kutakuwa hakuna mpira kwa sababu bodi ya ligi itafanya kazi kwa maelekezo ya TFF, na hiyo sio maana ya bodi ya ligi. Duniani kote FA inakuwa ni independent, inajitegemea, ni chombo huru.
Iwe huru.
Tanzania haipo hivyo. Yanga tukasema jambo la nne, tunahitaji hivi vyombo viwe kila mtu yuko separate. Cha ajabu, cha ajabu, anatoka mchambuzi wenu wa ajabu ajabu, sijui anamuita nani yule
Nani tena huyo?
wa Crown mwenye upala, kakaangu mmoja hivi, mtoto wa kusini huko.
CEO
Jemedari Saidi CEO. Unaambiwa yule CEO hata hilo analipinga. Sasa wewe kama mdau wa soka unapinga hata bodi ya ligi na TFF vifungamane. Wewe mdau wa soka kweli wewe?
wa mpira yule,
Mtu wa mpira unapinga kabisa TFF na bodi ya ligi vijitegemee, kila mtu ajitegemee, unapinga. Wewe mtu wa soka. Wakati hilo shauri la Yanga walilitoa jana, kila mtu kawaona Yanga hivi kwamba kweli hawa wana maslahi makubwa ya soka la Tanzania. Leo hii Jemedari anapinga. Yaani chochote kinachoongelewa na Young Africans yeye anapinga. Chochote kinachoongelewa na TFF na bodi ya ligi yeye ana support. Chochote kinachoongelewa na Simba ana support. Ndio maana watu wanamuuliza wewe ni CEO wa JKT au CEO wa Simba?
CEO wa JKT Tanzania.
Ndio maana basi, ndio maana msimu wake wa mwisho wanajeshi washamtimua.
Mimi nimesaidia kumjibia.
Hawafugi mambo ya ajabu.
Wamemtimua nani?
Mapema tukashatimuliwa yule, anasubiria msimu tu uishe baba.
Yaani Jemedari Saidi hatutamuona tena Jenerali Isamuhyo.
Kitambo kashatimuliwa kitambo. Nakwambia kitambo kashatimuliwa, anasubiria ligi ishe tu. Yule pale ukimuona kwa wanajeshi, wanajeshi ana mambo ya ajabu ajabu, ana mambo ya masiala siala, walei mtu. Ndio maana katika kiwanja mimi nakipenda nikienda kuangalia mpira, Meja Isamuhyo. Uvurugwi na mtu pale, unapiga interview, unapiga madongo yako yoyote. Wanajeshi wanajua kulinda. Wale hawahitaji kubeba beba mtu. Umezingua na kuweka pembeni. Weka pembeni chawa huyu. Si unanielewa? Sasa wewe ueleweki, mchambuzi upo pale Crown kama mchambuzi, upo Crown kama CEO, upo Crown kama chawa Simba, upo Crown kama chawa TFF au msemaji wa TFF. Maana yake cha ajabu kinachotokea, na mimi nauliza maswali haya. Wanamuita huyu Jemedari voice of the voiceless. Sasa sijui watu gani ambao sio kuwa na sauti anawasemea yeye, mimi nashindwa kuelewa. Sawa, sababu hakuna mtu wa maana yeye anamsikiliza. Wote washajua sasa hivi kawachawa tu. Mchambuzi ulikuwa zamani, namuuliza taarifa za ndani za TFF na bodi ya ligi anazitoa wapi? Taarifa za ndani za bodi ya ligi na TFF yeye anazitoa wapi? Jana ameongelea swala la Yanga, sawa, na CRDB. Ameliongelea. Sijui umeelewa? Ameliongelea kipindi cha leo asubuhi kabla CRDB hawajajibu. Anakwambia oh, kuna madai walikuwa wanadaiwa sijui nini. Yeye amejuaje? Ina maana kuna taarifa zinavuja kutoka bodi ya ligi na TFF kwenda kwa nani? Kwa Jemedari Saidi. Iko kitu kipo sawa? Kingine, yule bwana hakuna taarifa yoyote ya TFF, sawa, ambayo anakuja kuitangaza yeye asianze kuiongea kwenye kipindi. Maana yake yule kuna vitu anakuaga navyo. Sasa nani anampa taarifa? Yule ndo msemaji wao au yule ndo wakili wao au yule ndo mwanasheria wao? Tunataka tu watujibu. Na wanampaje taarifa mtu wa ajabu? Wanampaje muuni tu siri za vilabu vya watu kwamba klabu eti inakuwa inadaiwa? Jemedari leo kaongea asubuhi kwenye kipindi, Yanga sio inadaiwa sio nini. Siri za vilabu kutoka kwenye bodi ya ligi anapewaje mtu kama yule? Watuambie kazi yake katika kile chombo cha Crown ni nini? Labda kama ana kazi za kiserikali. Lakini tofauti na hapo, watuambie kazi yake. Anaharibu mpira wetu, ndio mchambuzi namba moja anaoharibu mpira wa Tanzania. Anapandikiza chuki kati ya Simba na Yanga, anapandikiza chuki kati ya Yanga na vyombo vya habari, anapandikiza chuki, sawa, kati ya Yanga Africans na mamlaka za soka. Kila siku yeye amekuwa akiongelea vitu negative tu kuhusu Yanga. Na chochote ambacho Yanga wanakiportray kwa jamii ambacho ni positive, yeye anakitani into negative. Sasa lengo lake nini huyu brother? Na tunamkalia kimya, tunamwangalia. Atuambie. Jemedari kwenye soka la Tanzania ana uweledi mkubwa kinoma, ni mzoefu. Jemedari mpira ana ufahamu. Angetumia hiyo, sawa, angekuwa ni mmoja wa wachambuzi bora sana Tanzania. Lakini sasa hivi katoka kaenda kwenye uchawa, kapandikiza chuki binafsi, kaendekeza chuki binafsi na njaa za tumbo lake. Ndio maana amepoteza uweledi wake, amepoteza sifa yake nzuri. Sasa hivi Hans Rafael anampiga bao kila siku. Hans Rafael alishatusema sana Young Africans, sana. Wana Yanga mpaka wakataka kumchukia, lakini mwisho wa siku tumegua huyu mtu wa mpira. Leo hii mbona Yanga anaisimamia? Kwa sababu gani? Ameona amesimama kwenye haki. Baki kwenye haki kama mchambuzi Jemedari. Wewe unapiga vita na wana Yanga, wewe unataka kushindana na Yanga, wewe nani?
Wewe nani kaka? Mpira mchezo wa hisia, unatuuma sisi watu wa mpira. Vitu unavyovifanya kwa Young Africans na kwa soka letu sisi hatuvipendi. Lazima tukwambie. Afu nchi yetu ina freedom of expression brother. Sawa, na uhuru wa kuongea mbele ya kamera na uhuru wa kuongea chochote, nisimtukane tu mtu.
Na uhuru wa kusikilizwa pia.
Na mama yetu ametoa na uhuru wa kusikiliza, na ukiongea anakusikiliza. Kwa lazima tumwambie. Anafanya mambo hayo kama nani jemedari? Anatuharibia mpira wetu, anapandikiza machuki.
Baraka, lakini umeiona barua ya wekundu wa Msimbazi nayo pia. Wenyewe wanautambua mchezo wa dabi ila wanataka ripoti ya uchunguzi.
Sasa hao ndo hawajielewi kabisa rafiki yangu. Yaani hao ndo hawajielewi kabisa. Mechi ya kwanza wanasema bwana si hatuchezi mpaka tujibiwe, itoke ripoti. Kwa nini sisi tulikatazwa kuingia uwanjani? Hatuchezi mechi ya dabi na mechi zingine zote. Cha ajabu mechi ya dabi hawajacheza, zilizobaki zote wamecheza. Na kabla hawajajibiwa wala kupewa ripoti yoyote. Sasa unawaelewa. Leo hiyo wamemwona mwanaume anapambana vita, sawa, mwanaume anaelekea kuonekana mwamba na yeye anakuja. We mama kaa nyumbani pika ugali, wanaume twende vitani.
Sikia.
Vita ya wanaume, we mama kaa pembeni. Mimi namwambia ukweli mtani wangu, alafu ujue mimi nikiongea mbele ya Simba naongea kama mtani wangu, na uwezo wa kumwambia chochote.
Usia Baraka.
Si umeelewa? Hawa wanatupandikiza tu kuwa maadui, lakini sisi sio maadui. Ndio maana unaona Mandala anapiga madongo ya Young Africans, alafu sisi tunasema shega. Si umeelewa? Kwa sababu sisi tunajua ni watani. Kwa hiyo mimi lazima nikwambie kitu. Wewe kaa tulia, yani sakata lote umelisababisha wewe. Kwa kuto kuja kucheza mechi ya tarehe 8, wewe ndio umesababisha. Si umeelewa? Umetoa sababu ambazo sizo, bodi ya ligi ikakukumbatia. Alafu umekaa pembeni umewachia bodi ya ligi na TFF. Haina noma, uliotuachia tumelimbana naye. Mwisho wa siku maji yanafika humu. Wewe unajifanya unajitokeza tokeza. Sasa endelea kujitokeza tokeza.
Shukrani sana Baraka.
Asante.